Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amezungumzia msisitizo unaowekwa na serikali kuimarisha sekta ya afya nchini, akisema kuwa tunataka tuwalinde watoto wasome vizuri, tuwalinde vijana wajenge taifa vyema, tuwalinde wazee watoe maarifa yao kwa taifa, na tuwalinde mama na wajawazito wavuke salama. Rais Dr. Samia ameyasema hayo katika mkutano wa hadhara uliofanyika wakati akianza ziara yake ya kikazi mkoani Tanga katika uwanja wa skuli ya msingi Mkata iliyopo halmashauri ya wilaya ya Handeni. Lengo la ziara hiyo ya wiki moja ni kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika mkoa huo pamoja na kuzungumza na wananchi. Aidha, Rais Dr. Samia amesema tangu mwaka 2021 serikali imepeleka jumla ya shilingi trilioni 3.1 kwenye mkoa wa Tanga kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo shilingi bilioni 65.6 iliyoenda kwenye sekta ya afya. Moja ya miradi ya afya iliyotekelezwa ni hospitali ya halmashauri ya wilaya Handeni ambayo Rais Dr. Samia amezindua rasmi, ikiwa ni kazi ya kwanza kwenye ziara yake. Hospitali hiyo imejengwa na serikali, inahudumia jumla ya kata 21 na vijiji 91 ikiwa na huduma zote muhimu, hatua iliyochangia kupunguza rufaa. Akizungumza na wakazi wa Mkata, Rais Dr. Samia ameeleza hospitali ya halmashauri ya wilaya Handeni iwe hospitali maalum ya tiba ya mifupa kwa mkoa wa Tanga.
Amua kujenga sasa eneo la kutibu au kupasua mifupa, na kwa maana hiyo nimemwelekeza Waziri wa TAMISEMI alete hapa fedha milioni 240, milioni 240 ili kujenga sasa eneo la mifupa likamilike. Kwa sababu nimeangalia pale nikaambiwa kuna theaters mbili, theater moja ya jumla, theater moja ya mifupa, lakini hawana wodi, wanalazwa na wagonjwa wengine. Kwa hiyo ni vyema sehemu ya mifupa ikabakia sehemu ya mifupa peke yake, na Handeni mka specialize kwenye eneo la mifupa. Kwa hiyo wagonjwa wengine wa mifupa maeneo mengine wakaja Handeni, kwa sababu hatuwezi kusambaza ule utaalamu kwenye hospitali zote. Kwa hiyo Handeni mtabakia kwamba hospitali maalumu kwa mifupa pamoja na mambo mengine.